Serikali imetuamini sana sekta ya uchukuzi. Nisikilizeni, hakuna sekta katika nchi hii ambayo rais wetu ameielekezea pesa kama sekta ya uchukuzi. Kutoka Dar es Salaam mpaka Kigoma mpaka Mwanza, reli hiyo moja tu yenye urefu wa karibu kilomita 2100 ukiunganisha na hii ya kutoka hapa kuelekea mpaka Msongati na Gitega kilomita karibu 2300, takriban dola za Kimarekani zaidi ya bilioni 10, karibu trilioni 27. Walioaminiwa baada ya kuchujwa sana mmeonekana nyinyi, ndugu zangu. Tazama imani hiyo. Mheshimiwa Rais ametoa pesa juzi takriban bilioni 9 tena bilioni 5 iende kakarabati MV Liemba, meli inayopendwa sana na wana Kigoma. Kila mkimwomba fedha rais anatoa. Kwa hiyo sekta kwenye maji tu peke yake ni takriban trilioni hii 1. Mungu ametupa bahati, ndugu watumishi wenzangu. Tunapakana na Kongo, tunapakana na Burundi na nchi nyingi sana kwenye kipande chetu. Wale wanaotukebehi kila mara wamekuwa wakisema, nyie mmeshindwa kutumia fursa ya Kongo. Nchi ya Tanzania ni nchi ya 7 katika ufanyaji biashara kwenye nchi ya Kongo. Hamna mipango, hamna mikakati. Hivi ni kweli hatuna mipango na mikakati? Kuna rais barani Afrika mwenye mipango na mikakati ya kutransform nchi yake kama Rais Samia? Juzi nilimwakilisha Mheshimiwa Waziri wa Uchukuzi Lubumbashi. Wametoa spichi zao mawaziri wengine wote. Tuliposimama kutoa spichi yetu, wote walikuwa wanapiga makofi, kwa sababu fedha zinazotengwa haijawahi kutokea. Katika mzigo wa tani milioni 24 tunaohudumia kwenye bandari zetu, milioni 8.3 tunapeleka nje. Katika hiyo nusu, yani milioni 3.5 inakwenda Kongo, tani milioni 1.9 inakwenda Zambia, tani milioni 1.5 inakwenda Rwanda, na inayobaki inakwenda nchi zingine. Rais wetu moja ndio anafanya hayo. Anaboresha bandari ili kuongeza uwezo wa kuhudumia zile shehena, anaboresha reli ili mzigo kutoka Dar es Salaam mpaka hapa Kigoma pengine ufike kwa siku 8, kwa masaa 8 badala ya masaa siku ngapi sasa hivi manager? Dar es Salaam mpaka hapa siku 5 mpaka 7, na kupata nafasi nako ni majaliwa Mwenyezi Mungu. Akifika hapa mzigo, tuna bandari kavu iko pale, tumetoka kuiangalia na manager, waweke mzigo wao, halafu mtu taratibu taratibu, na kutakuwa na vyombo vyote, kutakuwa na TBS, kutakuwa na TRA, watu wote wanaohusika kama ilivyo bandari ya Dar es Salaam.